Yo yo. Afrika nzima, Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunabarikiwa.
Moja kwa moja ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hapa tuko na mmoja mdada ambaye umemwona ameshine, amependeza na tupo naye live. Alikuwepo mmoja kati ambaye ameperform na ameimba na alikuwepo kati ya wale ambao mmewaona. Basi ataendelea kusema kidogo tu kuhusu mtazamo wake, performance imekuweje, maandalizi yamekuweje, changamoto gani ambazo umezipata, kwa sababu kulikuwa waimbaji tofauti ambao wameimba lugha tofauti. Hiyo imekuweje kwako?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza kwa jina naitwa HELEN BAKARI, wengi wananijua kama Carine. Na leo tulikuwa na conference yetu, concert. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa kuwa ilienda vizuri sana. Yaani tumeona mkono wa Mungu kupitia waimbaji wa kutoka sehemu mbalimbali. Changamoto ilikuwepo kakangu. Kuna muda nilikuwa sipati nafasi ya kwenda kwenye mazoezi kwa sababu nyimbo zote zilikuwa zimetumwa kwenye WhatsApp. Ilibidi kila mtu au anajifundisha mwenyewe nyumbani. Unakuta sometimes unaimba, unakuta wimbo hujakariri vizuri, unakuwa na give up, unakuwa unatamani labda hata nisiende. Lakini tunashukuru Mungu, yote imefanyika kuwa possible, na ndio maana umeona tumeimba siku ya leo kwenye mazoezi.
Ndio.
Tulikuwa tunakutana, ilikuwa ni mbali kidogo, tunalipa hela ya kwenda huko kwenye mazoezi. Mungu anatusaidia, sometimes unafika nyumbani late, lakini kwa uwezo wa Mungu yote imekuwa.
Labda changamoto zingekuwa kwa wale tu waimbaji ambao wametoka nje ya Manchester, lakini kulikuwa mwimbaji ambaye ametokea hapa hapa Manchester. Yule vipi, nyimbo zake zilikuwa pia na changamoto ama ni wale tu wageni ambao wametoka nje ya Manchester?
Kiukweli nyimbo hazikuwa na changamoto yoyote, hazikuwa na changamoto. Kwa hiyo ambayo tulikuwa nipo naye hapa Manchester, kwanza tulifanya conference na yeye, hizi nyimbo tulizoziimba tuwe kuziimba, so hatukuona shida yoyote.
Okay.
Yeah, ilikuwa easy kwa sisi ambao tulikuwa tuko hapa. Lakini kwa mtu ambaye ametoka nje huko, nyimbo kidogo kujifunza nini nini, alikuwa changamoto ngumu kidogo.
Yeah, basi ubarikiwe kwa sababu nafikiri kipindi ndo kimeisha na performance nafikiri kila mmoja ambaye amefika hapa ametoka na baraka zake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ni mmoja kati ambaye pia umechangia ili kila mmoja atoke na baraka zake. Uzidi kubarikiwa sana, na labda mashabiki wetu wa Swahili Gospel TV wangependelea kusikia neno moja tu kutoka kwako, hata salamu at least wapate kukuona.
Amen. Asante.
Karibu.
Kwanza nawapenda na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante kwa kutuangalia. Unaendelea na mimi mtaendelea kubarikiwa na conference ambazo zitakazokuja. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare with everybody else. Thank you.
Hii ni Swahili Gospel TV, kama mnavyosikia tupo live kutoka Manchester, Piccadilly, na endelea kuwa pamoja nasi, mengi yanafuata humu ndani.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima, Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunabarikiwa.